Kisiwa ni cha Mdigo na hii haina mjadala. Lazima mbinu zitafutwe, kisiwa kirudi mikononi mwa Mdigo. Najua yako makabila mengi sana katika Wamijikenda, lakini mtoto aliyetangulia si ni Mdigo. Urithi huwa ni wa mtoto wa kwanza. Mdigo yeye anapigana vita ambavyo hajui vita vinavyompiga ni vipi, kwa sababu wanaompiga ni mbari za kutoka nje. Mbari zimechanganyana za Kireno, za Kigoa, za Kiarabu, za Kisomali, za Kihindi, na wote hawa ukija ukiwachimba chimba vizuri utakuja kupata hawataki Mdigo ajielewe. Alafu Mdigo yeye amefanywa kwa mkia, anafikiria kwamba ati Wadigo wanakula wenyewe kwa wenyewe, lakini Wadigo hawalani wenyewe kwa wenyewe. Ukiona nyumba huwa watu wanafurukana, watu wanafarakana sana, ni kwa sababu gani? Chakula ni kidogo. Lakini kama chakula kinatosha, hakutakuwa na sababu ya watu kuraruana. Kama sasa hivi wanafarakana wenyewe kwa wenyewe, wanashushana, wanarogana na vitu kama hivyo, ni kwa sababu gani? Hamna chakula. Kama chakula ilikuwa kinatosha, kila mtu angekuwa anashiba, alafu anashika njia yake kwenda kuendelea na shughuli zake. Kisiwa lazima kiregeshwe mikononi mwa Wadigo. Hizi nyumba zingine zote zilizokuja ambazo sasa hizi zinaendesha biashara zisitafute utawala. Haitakikani kwamba ati hapo kisiwani anatawala mtu mwingine ambaye si Mdigo, kuanzia ngazi za juu mpaka ngazi za chini. Kisiwa lazima kiregeshwe mikononi mwa Wadigo. Na mimi nawaambia kitu kimoja, East Africa, kama watu hawatakumbuka hizi kabila mbili, Mdigo na Masai, bado hizi ardhi zetu zitakaa chini ya lahana mbaya sana, zitaketi chini ya utumwa. Wamasai ni huko barabara huko, lakini ikifika kisiwani lazima kwa lazima Mdigo atafutiwe jinsi gani anaweza kuongea akasikizwa. Lazima Mdigo atafutiwe jinsi gani anaweza kapita katikati ya wengi. Kwa sababu gani? Wadigo hakuna mtu ameongea kwa niaba yao miaka nenda miaka rudi. Kisiwa kimetolewa mikononi mwao, hawana nguvu ya kupigana na hao watu. Kwa sababu gani? Walishafunikwa. Alafu Wadigo wengi baada ya kuvalishwa tu mabuibui na makanzu wakafikiri kwamba wale waliovalisha zile buibui na kanzu kwamba ati ni wenzi wao. Si wenzi wao, hawajakuwa wenzi wao, hawatakuwa wenzi wao, hawajawahi wala hawatawahi kabisa. Lakini lazima watu watafute mbinu, yani Waafrika wote tuanzie hapa kisiwani, alafu tumregeshee Mdigo nafasi yake. Na sisi Waafrika kama hatutajitahidi kumregesha Mdigo katika nafasi yake, siwezi kudanganya, hilo vazi ambalo tumelivaa litakuwa na madoadoa, kwa sababu chochote kilicho na madoadoa kinaleta aibu. Hilo vazi ambalo tutakuwa tumelivaa litakuwa na mashimo shimo, chochote kilicho na mashimo kinaanika uchi wa mtu. Tutapatiwa aibu na uchi wetu kama Waafrika utaanikwa. Lazima tuanze na Mdigo. Mdigo lazima tumwenue, atawale huo ukingo wa bahari huo, atawale kuanzia ngazi za juu mpaka ngazi za chini, Tanga, Vanga, wapi, kila mahali. Wadigo wa Tanga, au kama ni Vanga ni wapi, ni Shimoni ni wapi, wote watawale. Hao wengine waliokuja kutoka hizo nchi walizokuja, hata kama wameketi kisiwani zaidi ya miaka 500, hawastahili kutawala. Walikuja kufanya biashara, waendelee na biashara, lakini kisiwa waachie wenyewe. Kisiwa waachie wenyewe. Kisiwa kiwaachie Wadigo. Kisiwa kiwaachie Wadigo. Wacheni wivu kwa Wasomali. Wacheni wivu kwa Wasomali kabisa. Yaani siku hizi ukianza kufuatilia kile wanachosema watu wengi, utakuja kupata kwamba watu ni kama aidha watakuwa na wakijeli Wasomali na watu wa makosa, ama wanajaribu kuwatapikia katika meza zao. Wacheni wivu na Wasomali. Msomali ni mtu ambaye anatembea na nyota yake, haipingiki hiyo. Na si hapa East Africa peke yake, sehemu yoyote inayokwenda Msomali malango anamfungukia. Kwa sababu huyu ni mtu ambaye alitoka katika nchi ambayo ilikuwa inaporomoka, nchi yake haijakuwa nzuri, nchi yake watu wamekulana wenyewe kwa wenyewe, watu wamechomana, watu wamedungana visu, watu wamepigana risasi, akatawanywa. Lakini katika kutawanywa kwake, unajua wewe kama unaishi kwenu utapumbaa. By the time unatoka kwenu sasa unaanza kuangalia nchi zingine zinakaa vipi, macho yanaendelea kifunguka. Mshamba ni yule anayebaki shambani, lakini mtu ambaye ameingia mjini ama ametembea katika miji mingi, huyo mtu akili yake huwa inafunguka, mahesabu yake yanakuwa makali, kwa sababu huwezi kulinganisha bajeti ya mjini na bajeti ya kijijini. Hasa Msomali ni mtu ambaye ana watu wake sehemu nyingi sana, yani kila mahali unapokwenda. Na mtu mwenye nyota yake msimpinge sana, msomeni, mumuelewe, ama mtembee nyuma yake, mtapata faida zake. Kama yeye ana nyota yake na ni ya msimu, hiyo nyota huwezi ukapigana nayo vita. Chuki kwa Wasomali, mimi najua kwa nini watu wanawachukia Wasomali. Chuki kubwa ambayo watu wamekuwa nayo kwa Wasomali ni kwa sababu gani? Wasomali wengine wamekuwa na tamaa nyingi sana. Kila mahali wanapokwenda wao wanataka wakamate, alafu wakishakamata wakitia miguu miwili wanataka wao ndio watu wa kusema. Na hutamkataza mtu mwenye pesa zake kutaka kukamata mahali ama kutaka kuwa na sauti juu ya sauti zote za hapo mahali ambapo amejipata. Hivyo ndivyo pesa inavyomwendesha mtu. Mtu yoyote mwenye pesa huwa si mtu wa kubembeleza, si mtu wa kubisha.
Mtu yote mwenye pesa huwa anang'ang'aniwa, vitu vinamng'ang'ania, na hata aking'ang'ania kitu, kitu anakipata. Sasa wacheni wivu kwa Wasomali. Wacheni wivu kabisa kwa Wasomali, kwa sababu Wasomali sasa wanashambuliwa sana. Na wanashambuliwa na chuki, yani kuna chuki katika roho za watu. Wasomali, wacheni niwaambie kitu kimoja, wacheni wachanue. Nendeni kwa kiasi, mnapoingia katika nchi ya mtu nendeni kwa kiasi, msio watu wa kung'ang'ana sana sana, jiepusheni na siasa. Mkitaka muishi vizuri katika nchi yote, muishi kama vile Wahindi wanavyoishi. Wahindi unajua pale kwa na pupa wakati walipokuwa wanaishi Uganda kule. Wanataka wao ndio waseme katika masuala ya uchumi, alafu wanaposhika uchumi wanaangalia hizi nyumba zingine zikiwa zinaporomoka, zinafifia. Unajua ukiingia katika boma la mtu alafu unajijenga na unaacha wale watu wakiwa chini, wale watu hawatakupenda, watakuonea wivu. Lakini kama unaingia katika nchi ya mtu alafu uko na project ama una mahesabu pia ya kuinua watu wa ule mji, watu wa ule mji watakushabiki, watakushangilia kwa sababu wewe umekuwa kama malaika wao, umekuwa kama msaidizi wao. Hawatakuwa na sababu ya kukuchukia. Ukiona unaingia katika nchi ya mtu alafu unachukiwa, ni kwa sababu gani? Unanyakua vyake alafu yeye unamwacha patupu. Unanyakua vya kwake alafu watoto wake unawaacha wanakula kwenye mapipa huko, wanakula makombo. Ndio maana ile chuki huwa inajengeka. Lakini ukiwa unakwenda na watu 10 10, unakwenda na watu sambamba, yani unakwenda nao sawa sawa, alafu unawachanua watu. Si ati ile unaingia kwa watu alafu ushamba wao unakula juu ya ushamba wao, na unataka wabaki wa shamba, unataka wafe wa shamba, alafu unanenepa juu ya ushamba wao. Iko siku watu watakuja kuamka, watachangamka, wataanza kuuliza maswali, wataanza kufuatilia, na wengine wanaweza kuja wakaleta fujo. Sasa mimi nataka niwapatie Wasomali suluhisho, kwa sababu nimesema watu waache wivu kabisa kwa Wasomali. Wasomali, bwana, nakumbuka sister yangu alivyokufa. Kuna Msomali ambaye yeye ndio niuzia simu, alafu mimi nilikuwa napenda kununua simu, ana duka la simu huyo Msomali. Alafu mimi nikienda kwake pale huwa sichukui simu mpya, kwa sababu simu yake yeye hatumii zaidi ya mwaka mmoja. Ananuaga tu simu, alafu kabla ya mwaka mmoja anaipigia mahesabu kama anataka kuiuza. So wakati wote anapotaka kuuza simu yake ananipigia simu. Ananiambia kuna simu nimepata hapa nataka kuuzia. Yaani simu zangu zote nilikuwa nikichukua kwa duka la huyo Msomali. Anaitwa Hussein, nasikia sasa alikwenda zake Ulaya. Kijana mdogo tu hivi kama 26 27. Sasa alikwenda zake Ulaya. Kuna siku sistangu alikuja akafa. So nilipopita pale katika mlango wake nikamwambia, vipi, nataka kusafiri mimi kwenda nyumbani, kwa sababu gani sistangu kashakufa? Eh bwana, Msomali yani bila maswali aliniambia wewe njoo siku fulani kabla hujaondoka. Nilipokwenda pale akanihesabia shwa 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 vihela vya kutosha yani. Mpaka nikasema bwana, si hao watu wana utu, si hao watu ni wakarimu, si ukiishi nao vizuri utaona uzuri wao. Nikawapenda kwa kiasi, unaelewa? Nikawapenda kwa kiasi. Sasa mimi nataka niwachanue Wasomali, nataka niwapatie siri. Hao watu wanaweza wasiache wivu kwenu, lakini mkitaka msaidike sana Wasomali, especially wale wa East Africa, jaribuni kukaa nyuma ya wagongo, jaribuni mkae nyuma ya mgongo wa Masai. Jaribuni mkae nyuma ya mgongo wa Masai. Hata kama mnafungua biashara zenu, chukueni vijana wa Kimasai muwaweke pale. Kwa sababu Wamasai ndio watu ambao hawapingiki East Africa. Masai ndio mtu ambaye hana wivu, hana tamaa na cha mtu. Masai peke yake ndio hapigwi vita na mtu yoyote East Africa. Na ukiona hapa East Africa kuna mtu anajaribu kumshambulia ama kumwingilia Masai vibaya, huyo mtu ardhi itamtapika. Masai agusi, kwa sababu yeye ndio mtu bado amesimama katika misingi ya mila yake vizuri. Anaithamini mila yake, hajakorogwa kiakili na wazungu na Waarabu. Masai yeye bado yuko katika misingi ambayo ardhi haiwezi kumtapika. Hizi nyumba zingine zimekwisha kujiuza. Hizi nyumba zingine zinajiendesha, unaelewa? Lakini vile zinavyojiendesha, ardhi hii kuna vile inawafinyilia mahali fulani. Na ukitaka kujua kwamba ardhi inawafinyilia mahali fulani, angalia mabinti zao hawaolewi. Na hata mabinti zao wakiolewa huwa hawatulii katika nyumba. Lakini Masai akiolewa yeye hutulia pale pale, hatoki. Hautawahi kuja kusikia kwamba ati Masai land sijui kuna kitu kama divorce ama nini. Hamna ujinga kama huo. Hautawahi kusikia sijui Masai land sijui kuna marobari sijui na manini, hakuna ujinga kama huo. Sasa Msomali wewe ukitaka usaidike East Africa, kaa nyuma ya mgongo wa Masai, ardhi itakulinda hii. Lakini vile mambo yanavyokwenda, ile chuki na wivu ikiendelea namna hiyo, hizo ni kuni, unajua zinaendelea zikiongezeka, alafu zinaweza kuja zikawakika zikawa moto mwingine ambao kuzima itakuwa kibarua kigumu. Sasa wacheni wivu na Wasomali. Alafu Wasomali pia msiishi kujifungia fungia tu. Yaani mambo yenu ni kivyenu vyenu tu. Mnajisikia kama sijui si Waafrika. Waafrika wengine mnaona kama ni jari. Nilisema huo mfumo achaneni nao kabisa. Hautawafikisha mahali popote. Nyinyi ni watu weusi kama watu wengine. Kwani hakuna Wasomali mabantua nywele ngumu? Mimi si nilikuwa Kismayu.
Ilikuwa Kiswahili wa Somali kibana wana hizi nywele nywele ngumu. So acheni hizo kasumba kwamba ati you are too special ama you are too Arabic. Jisikieni kwamba ni Waafrika. Na mkitembea katikati ya Afrika someni hata lugha zao. Someni lugha zao, ishi na wao. Na pia mabinti zenu patianeni watu waoe. Unajua ukishaoza binti yako mahali, wewe unasalutiwa na kila mtu hapo. Kwa sababu watu wanasema kwamba wewe ni shemeji. Lakini ukikaa mbali ati mabinti wako unawafanyia uchoyo, unaona sijui kama gold. Gold gani bwana? Uchi ni uchi. Utamu wa uchi ni ule ule mmoja. Awe ni mweusi, awe ni mweupe, awe ni Mwindi, awe ni Msomali, awe ni Mjapanizi, unaelewa? Kushusha ni kule kule, mtu akilala na mwanamke akimshushia, mbegu zikiingia atazaa mtoto. Pengine mbwa peke yake ndio hawezi kuzalisha mwanadamu, lakini mwanadamu yoyote mahali popote wakishikana na yeyote mahali popote wanazalishana. Sasa hawa watu wataacha wivu na Wasomali, lakini Wasomali nimewapatia ujanja huo.